Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi,
Pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, ondoka kwenye anga in the mighty name of Jesus.
unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo.
Roho ya kuchanganyikiwa ninakuamuru kutoka sasa, achilia mwili huu, achilia na macho yake. Ninaamuru magonjwa na madhaifu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za maajabu ya Mungu jijini Mbeya. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mbeya. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kuhubiri na kufungua watu kwa siku tatu katika uwanja wa Otu nyuma ya soko la Sido jijini Mbeya, kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, wagonjwa wataponywa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Laana ya mateso, laana ya vilio, laana ya kukataliwa, laana ya kuaibishwa, laana ya kutengwa na jamii, laana ya kuondolewa heshima, na haribu ya laana in the mighty name of Jesus.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Usipange kukosa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255764656 166 na alama ya kujumlisha 255745489 440. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.
Jipe moyo, inua macho yako, mtazame Yesu atakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosemary Ezra, tumetokea Geita Mgusu Machimboni kule.
Sawa.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu maana nilikuwa na tatizo tokea mwezi wa 11 23.
Ndio.
Tumbo langu lilikuwa limefungwa sana na adui. Yaani nilikuwa nikikaa tu nikianza kutafakari habari za Mungu, tumbo langu linaanza kucheza sana. Yaani ukilishika namna hii unasikia kabisa kuna kitu ambacho kinacheza kwa nguvu. Mpaka namuita mume wangu tunafanya maombi, tumbo na yeye analishuhudia kabisa ya kwamba linacheza. Tukawa tunaendelea kuomba tu, tunaendelea kuomba, baadaye tukaja tukasikia kwamba kuna mkutano Maswa utafanyika. Kwa kweli nilijisikia amani sana.
Ndio.
Nikajua ya kwamba siku yangu, mateso yangu na mimi yatafikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilifikia wakati adui akapata nafasi kubwa, akawa ananifunga ufahamu. Yaani wakati mwingine napoteza hata ufahamu kabisa, sijielewi.
Oh.
Nikija kuzinduka nakuta tu mume wangu anamlilia Mungu sana. Kwa kweli hayo mateso yamenifanya wakati mwingine nikakata tamaa, lakini mume wangu akawa ananitia moyo sana. Ananiambia kwamba mke wangu, haya yatapita tu, Mungu yupo atatusaidia. Kwa kweli nilipofika mahali hapa tarehe 5, maana mume wangu alikuwa akimwambia Mungu, Mungu, siku ile ya mkutano inapoanza mke wangu akafunguliwe.
Ndio.
Kwa kweli ile siku tu mkutano ulivyoanza, baba akasimama akafundisha, nikawa nasikia tumbo linacheza. Nikamwambia Mungu, nahitaji na mimi kusikia neno kutoka kwa mtumishi wako.
Ndipo ile hali ikakata kidogo, lakini alivyokuwa anamaliza tu mwishoni kufundisha, ile hali niliisikia tena. Lakini namshukuru Mungu, hiyo siku nilipata uponyaji, na sasa sisikii chochote katika tumbo, wala ufahamu wangu sisikii kama umefungwa.
Hebu mpe Yesu makofi kama umeelewa. Mume wako anaitwa
Anaitwa Baba Nai.
Muite basi Baba Nai na wewe basi.
Baba Nai njoo.
Huyu ni mke wako?
Kabisa.
Mama anasema alikuwa na tatizo la tumbo. Unaweza kutuelezea kidogo kama kuthibitisha kile alichokisema?
Ni ukweli hiyo hali tumepitia.
Ndio. Ndio.
Na ilipokuwa inaelekea mwisho kuja mwezi huu wa 5 ndio hali ikazidi sana.
Oh.
Ikawa kama mbaya sana. Kwa siku anafungwa hata mara 3, nikawa hata siendi kazini. 2021 mwezi wa 3 semina ilifanyika Nyasaka, tulikuja
Nyasaka Mwanza.
Wakati tulifika hivi tulitoka nyumbani kwa tumechelewa, tukakuta ibada inaisha. Tukawa tumekuja tena tuna changamoto ya hivyo hapo ndio tumetoka tu kufunga ndoa na mke wangu mwaka uliokuwa umepita.
Sawa.
Hata wakati huo hatujapata mtoto wala hata ujauzito hana. Lakini shetani alikuambiaga wewe mwenyewe akwambia nimefunga ili tumbo kwanza asipate mtoto. Ukamwambia kutoka leo anapata mtoto, na kweli alienda akabeba ujauzito akajifungua mtoto.
Kwenye hiyo sema nilipomwambia kuanzia leo atapata mtoto, akapata mtoto.
Ndiye huyo hapa nice.
Hebu mpe Yesu makofi Bwana. Wow.
Sasa wakati tunatoka Nyasaka tulivyoenda, tuliendelea kudumu katika Bwana.
Sawa sawa.
Lakini mwaka jana ndio likaanza kucheza tumbo. Sasa baadaye amekuja kubeba mimba. Hapa alipo ana mimba. Shetani aliniambia nimetumwa kuua mtoto. Sasa tukasema auui, ngoja tuende kwa Sumbe. Sasa namjua Sumbe akasema, sasa hizi siku zilizobakia ngoja nimtese tu, maana ninaenda huko najua naenda kuachia kila kitu. Lakini huyu mtoto Yesu ameshanizuia nisimuue. Nilikuwa nataka tu nimuue.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa. Na wala wasizuie uchumi wenu wala maisha yenu.
Amen.
Ninawabariki.
Asante.
Unanielewa my friend? Mama shika tumbo lako. Ninabariki uzao wako. Ninabariki kazi ya mikono yenu. Kutoka leo maadui zenu wakawe maadui wa Kristo, na neema ya Kristo ikawe pamoja na ninyi. Nimewabariki katika jina la Yesu Kristo, na mkawe juu. Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Ana Joseph, nimetokea Shinyanga kijijini.
Ndio.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea.
Amen.
Nimeteseka na kifua kwa miaka mingi sana.
Kifua?
Miaka kama 14.
Ndio.
Nilikuwa kinabana kikohozi. Yaani nilikuwa sio mtu wa kutamanika kabisa.
Oh.
Nimezunguka pote, nikienda hospitali naambiwa nina asima. Natumia dawa lakini siponi.
Ndio.
Nimezunguka mno. Lakini nilipofika mahali hapa siku ile ya kwanza nikaona mabadiliko. Niliporudi nyumbani nikalala usiku.
Ndio.
Asubuhi yake nikaamka nikabanwa kifua sana ile asubuhi. Nikamwambia Mungu, mimi nimekuja kwako.
Ndio.
Sina msaada mwingine, nimeamua kukutafuta wewe. Kupitia huu mkutano lazima nikuone wewe Bwana.
Ndio.
Jana hiyo nikaja tena hapa. Nilipofika hapa nilijiungamanisha nikasema, Mungu, mtumishi wa Mungu atakapopanda tu madhabahuni uanze kunihudumia. Na kweli baba aliposimama kweli nikaanza kuona ishara kwenye mwili wangu, maana kifua kilikuwa kinabana kikibana upande mmoja mkono wa kulia. Kwa nateseka sana yani. Basi alipoanza kuomba sasa wale magonjwa sugu tukapita mbele hapa, nilisikia yani kama kitu yani kama mtu yani anabebwa kupelekwa hivi juu. Kitu kama kinatoka, nikaona kikafyatuka kabisa.
Kinavutika kuja juu kama kinataka kutoka.
Kama yani mtu unabebwa unashikwa humu unatolewa kuja juu.
Ndio.
Hicho kitu kikatoka, yani kama nimevurishwa kitu fulani.
Unaona kinatoka kabisa.
Kinatoka, maana na kichwa kilikuwa kinaniuma sana upande wa hapa. Ukibanwa kifua kichwa kinakusumbua.
Oh.
Yani nikasikia mwili ukawa mwepesi. Yani ninamshukuru Mungu, nimeteseka mno. Mungu ameniponya kwa kweli. Mungu nimemuona kupitia madhabahu hii.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mama, Mungu akautunze uzima wako. Mungu amekutana na haja yako, na natamka miaka mitimilifu na ya baraka katika maisha yako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Moses Venasi, natokea mkoa wa Shinyanga. Mimi jana wakati tuko kwenye maombi ya kufungua ibada, kati tunaomba nikashtukia kama kikohozi kinakuja.
Ndio.
Nikasikia kama kuna kitu kimetokea mdomoni mwangu. Nikawa nimeshika vidole nikakitoa nikakishikilia. Baadaye nikaendelea kuomba kuomba. Baada ya kumaliza maombi ikabidi kwamba nikiangalia kile kitu ni nini. Kukiangalia nikaona ni nzi ambaye ametoka ndani ya kinywa changu.
Ni mzima au amekufa?
Alikuwa amekufa. Baadaye hapo nikasikia mwili umekuwa mwepesi.
Kwa hiyo namshuhudia Mungu, Mungu amekuponya sasa uko salama.
Mungu ameniponya, maana nilikuwa na shida ya kiuno.
Ndio.
Kiuno kimekuwa kinisumbua muda mrefu.
Ndio.
Nimesikia kiuno jana kiliachia. Kweli Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu kwangu.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu autunze uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sanyua Charles, nimetokea Izumba, Tabora, wilaya ya Uyui. Nimekuja kumshukuru Mungu hapa kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Mungu ameniwezesha mwaka huu kupata mazao mengi ambao nilikuwa sijawahi kuyapata. Nilikuwa nalima, lakini ninalima shamba kubwa, mazao yanatoka kidogo. Saa nyingine nasingizia labda mwaka ulikuwa mbaya. Sasa kwenye semina ya tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka jana ilifanyika kule Arusha, mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuna mtu analima lakini hapati mazao.
Wewe ulikuja kwenye hiyo semina, ulikuwa unatusikilizia kwa mtandao?
Nilikuja kwenye hiyo semina Arusha Akasema kwamba unapoondoka hapo unaenda kulima mwaka huu utaenda kupata mazao.
Arusha. Ehe. Ndio.
Na kweli niliondoka na neno hilo, nikaenda kulima kweli nikapata mazao.
Amen.
Kitu kingine kwenye semina ya laana iliyofanyika mwezi wa 5, nilikuja huko.
Ndio.
Nilikuwa sijui kama nina laana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zangu haziendi, biashara yangu ilikuwa inasuasua. Baada ya kuja kule kwenye semina ya laana, nilikuja tukamaliza hiyo semina nikarudi nyumbani. Nilishangaa wateja wakawa wengi na mabosi wakawa wananitafuta wengi kwa ajili ya kuwafanyia kazi zao, kwa sababu mimi ni dalali, nafanya dalali ya kununua mpunga na wanunulia watu kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Wakawa wananitafuta mabosi, nilikuwa napata pesa. Nilikuwa na nyumba nilikuwa nimeijenga, nilikuwa bado sijaipaua. Nikafanikisha kuipaua hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Na kitu kingine, mke wangu alikuwa na shida ya tumbo.
Ndio.
Akibeba tu ujauzito tumbo linamsumbua mpaka mimba inaenda kutoka. Mwaka jana alisumbuka na mimba sana mpaka tukaenda hospitali, akaenda kufanyiwa operation. Tukatoka huko akawa ni kuumwa. Baada ya kutoka kwenye semina tu ya laana, mke wangu akawa mzima na mpaka sasa ana ujauzito tena.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akutunze na hali ya kuharibika kwa mimba kwa mke wake isitokee tena katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Magdalena Robert, natokea Salawi, Shinyanga. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza kabisa mimi mwezi wa 11 nakumbuka mwaka jana nilianza kuugua miguu. Miguu sana ilikuwa inanisumbua, nilikuwa nimeugua miguu, ilikuwa inawaka kama moto. Baada ya hapo ilinisumbua sana kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza hapo nilishindwa kutembea kabisa. Nilisikia mkutano, nilifuatilia kwa ajili ya mtandao.
Ndio.
Ndio mkutano ule wa Mwanza tarehe 5 hapo nilienda. Baada ya kufika hapo, siku ya kwanza nilichelewa.
Ndio.
Siku ya pili nikaenda nikasema na mimi Mungu nahitaji huduma yako ukapate kuniponya. Ndio siku ya pili hapo tulipoombewa hapo nikawa nimepoteza fahamu.
Nikashtukia tu niko mbele mimi. Kwa hiyo hapo sasa Mungu aliniponya siku hiyo, kuanzia siku hiyo nikaanza kutembea mpaka leo hii. Kwa kweli Mungu namshukuru.
Mpa Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki, akutunze, atunze uzima wako na uwe mtu wa baraka katika jina la Yesu na familia yako. Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nizungumze tu mambo mawili. La kwanza linahusiana na mwezi wa pili kwenye mkutano kule Mwanza. Mimi naishi hapa Dar es Salaam, lakini kutokana na shida nilizokuwa nazo ilinibidi nisafiri niende Arusha. Lakini kabla sijaenda Arusha nikasema ngoja niangalie kwanza wiki hii sijaangalia kwenye, ndio huwa nafuatilia kwenye YouTube.
Sawa.
Ngoja nifuatilie. Nilipofuatilia nikaona askofu ana mkutano kule Mwanza. Nikafika Mwanza pale ule usiku wa kuamkia semeni inaanza, ndio nikaanza kuona maajabu. Nikaanza kuona kila njia ninayoenda naanza kuokota dhahabu. Naokota dhahabu, naokota dhahabu. Kwani uchumi ulikuwa ni mgumu sana. Njia zote zilikuwa zimefunga.
Zilikuwa zimefunga.
Ilikuwa haiwezekani hata kidogo.
Oh.
Basi tulipoanza ile semina, kuna kitu ambacho Mungu nilikuwa nimemwambia mimi tangu nimetoka huko. Nataka ujithibitishe yale mambo ulioniambiaga, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu aliniambia jifunze kwa huyu. Sio wa dini yangu wala sio la dhehebu yangu. Katika harakati zangu tu Mungu alisema jifunze kwa huyu. Jambo lingine ambalo lilikuwa linasumbua sana lilikuwa ni kuingia kwenye ndoa. Sasa mtumishi akasema hivi, wote ambao wanazuiliwa kuingia kwenye ndoa hapa na waombee watakwenda kuoa kwa mali ndogo sana na mambo yatakuwa ni marahisi. Kweli zikapita kama miezi miwili hivi, nilikuwa sina hata mia. Nikisema sina hata mia, sina hata mia kweli.
Lakini umeshaokota dhahabu huko.
Yes, kule nimeshaokota dhahabu.
Twende.
Basi kule ambako nitakiwa twende tukapeleke hizo mali, wameshajiandaa na watu wametoka mikoani. Mimi sina hata mia, naenda kwa imani tu. Huo nikisema Mungu yale yale maombi uliyosemaga kule, mimi ndo hayo hayo nasafiria.
Sawa.
Ile jambo likafanikiwa na mali imeshatolewa kamili, ni nyingi kidogo, lakini Mungu akanisaidia nikaipata, na nikapata na kazi kubwa kabisa yenye heshima kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki yenye vita sana sana, ilikuwa ni vita ya kuniondoa katika duniani, na ni mizimu hiyo hiyo ambayo inanisumbua sana. Sasa nikaa nasema basi Mungu nitafutie basi hata mtumishi tena ambaye yuko Dar es Salaam hapa ambaye atanisaidia kwa hii kitu. Sio kwamba watumishi hawapo, watumishi wapo, lakini mimi naelewa. Basi ndo babangu akaniambia yule mtumishi wako anakuja Dar es Salaam, na mimi nilitaka niende Arusha, yani Jumapili leo ningekuwa Arusha. Akaniambia yule mtumishi wako anakuja Dar es Salaam, na mimi nikaona sio vizuri, nikawachukua na dada zangu wawili nimekuja nao hapa, nao nimeona wakifunguliwa kwenye huu mkutano.
Mungu akubariki sana. Na kila mtu ambaye ilikuwa uchumi wake ni mgumu gumu, kama ndugu yule ambaye aliota ndoto hizo, kutoka hapo naona mabadiliko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na imekuwa na kwako katika jina la Yesu. Wewe kitu gani kimefanyika kwako?
Mimi kama mwezi mmoja ulipita nyuma niliota nyoka amenizunguka mwili mzima.
Ndio.
Sasa wiki iliyopita ile usiku saa 9 nikaamka, siwezi kabisa kusimama, siwezi kugeuka upande wa kushoto wala siwezi kabisa. Lakini nikakazana kumuomba Mungu. Namshukuru Mungu leo nilivyokuja, hata leo asubuhi nilivyoamka nilikuwa siwezi kusimama.
Oh.
Lakini nikamwambia Mungu leo lazima niende nikakutane na wewe.
Amen.
Namshukuru Mungu ameniponya.
Kwa hiyo umefunguliwa.
Kiuno changu sasa hivi nasikia kiko vizuri.
Kiko vizuri.
Ndio.
Unamkumbuka dada alianguka hata huko.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ninaona nguvu iliyozunguka kiuno, alafu namuona nyoka wa mabaka mabaka. Bwana naambia ile ni roho na ambaye imemwakilisha shetani. Nasema come out.
Ushuhuda unaendelea.
Kutoka sasa, awaye yote ambaye alikuwa ameshikwa na roho hiyo, utawala ule umeondoka katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Scholastica Mwamrima, natokea Kibaha. Mimi nina shida ya kutafuta mtoto, nina mtoto mmoja.
Ilitokea semina ya tarehe 15 kule Arusha mwezi wa 5. Nilihudhuria semina hiyo, na ilipofika ile siku ya pili tulivyoanza semina, mtumishi alianza kuombea wale ambao wana majini mahaba. Nikasikia tumbo langu linanikata vibaya mno, nikasema yeye Mungu, naomba nisaidie mpaka nitakapomaliza kipindi hiki. Nitakaporudi loji, naomba nikushukuru wewe. Kweli nilivyofika loji nikasikia tumbo likaendelea kunikata. Baadaye kidogo nikasema Mungu, wewe ndio na majibu na maswali yangu. Nikakaa kidogo nikajisikia tena tumbo likanikata. Nikasikia kama kupush kama mtoto. Ile na push tu kidogo nikakuta kitu kimedondoka kama nyama.
Kitu limedondoka kama nyama.
Kama nyama. Nikakaa kidogo nikasema ngojea niende chooni. Naenda tena chooni nikasikia kitu tena kikatoka tena kikubwa, kikadumbukia chooni. Nikasema Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu. Unaendelea kunifungua. Na bado najua ni vifungo ambavyo labda huenda tunavyo katika miili yetu. Mungu anatutoa vifungo kama ulivyosema, hata kama kuna vifungo vingi ni vifungo ambavyo vinatoka kimoja baada ya kingine.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. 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 Mungu akubariki sana. Asante. Umepata hiyo? Tuonyeshe. Tuonyeshe nikwambie kitu. Wanawake wengi wameachiliwa hiyo kitu na wanajua ndio itawaua, maana haiwezi kupata uzao. Fibroid. Namna hiyo tazaa. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu amekufungua. Na ilikuwa inabakia utoe tu ushuhuda, alafu watu wajue Mungu amekufungua kutoka hii fibroid. Sasa kuanzia leo natamka, nenda ndani ya mwezi mmoja uconceive upate mtoto sawa sawa na haja ya moyo wako. Nakubariki. Nimekubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Neema Molel.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na hii madhabahu, maana kupitia hii madhabahu nimefunguliwa. Ilikuwa ni mwaka 2021 ambapo nimeijua hii madhabahu kwa kuanza kumfuatilia askofu. Na katika kumfuatilia nikawa nimeona kwamba kuna tawi hapa Dar es Salaam, ndipo nilipochukua hatua ya kupiga simu nikafika kwenye hii madhabahu. Baada ya kuja, Mungu akaanza kunifungua vifungo kimoja baada ya kingine. Nilikuwa kila siku mimi ni wa kuanguka, mashemasi hapa ni mashahidi. Nilikuwa naanguka kila wakati mpaka nikawa naona aibu hata kuja kanisani. Ikifika Jumapili nasema sasa mimi leo tena nitaanguka. Lakini baada ya kuwa naendelea kufunguliwa, kwa kweli nimemuona Mungu na nikaendelea kumfuatilia askofu. Yaani kwa kweli namtukuza Mungu kwa sababu ya wachungaji ambao wako chini yako, ambao wanakusikiliza. Nataka nikwambie nimefika hapa, nimehudumiwa kiroho, nimefundishwa kiroho, nimehudumiwa mpaka nikajihisi, nikafundishwa kwa habari ya ubatizo. Nikaelewa, nikaenda kubatizwa. Nilienda baada ya kukaa kwenye madhabahu nikaielewa madhabahu. Ndipo nilipobatizwa ndipo vifungo vyangu vilianza kuondoka kimoja baada ya kingine.
Baada ya kingine.
Yaani baada ya kubatizwa tu ndo hapo nilianza kufunguliwa. Kila siku nafunguliwa, kila siku nafunguliwa. Mwisho wa siku nikaja Mungu akaanza kurudisha vile vya kwangu vyote ambavyo vimeanza vilipotea zamani, vilichukuliwa na adui. Niko huru na Mungu amenipa kazi nzuri, ambapo siku moja askofu ulikuwa kwenye mkutano wa Burundi ukasema kwamba Mungu anakurudishia kazi yako ile ambayo ulipoteza kama ile ile. Nikalishika lile neno. Nataka nikwambie miezi miwili, mwezi wa 7 mwaka jana nikapata kazi kwa nafasi ile ile. Namtukuza Mungu wa Askofu Sumbe. Askofu Sumbe ni mtumishi wa kweli, na nilisikia akisema kwamba kama hauiamini madhabahu muulize Mungu. Nataka nikwambie mimi niliingia kwenye maombi nikamuuliza Mungu zaidi ya mara 5, lakini Mungu akawa ananitokea sasa kupitia yeye Askofu Sumbe. Nashangaa niko kwenye ndege, wakati mwingine niko kwenye ndege mimi na kakaangu tumekaa, ile ndege inataka kuanza kupaa hivi inaondoka, ikifika tu kama saizi hivi inarudi chini inakaa, ikishuka inatua tena mara 3. Alafu ghafla Askofu Sumbe akatokea akasimama pale mbele karibu na dereva, alafu anasema nani anafanya hivi mkono, nani analeta shida hapa, nani analeta shida hapa, nani analeta shida hapa? Nataka nikwambie baada ya hapo Tukashangaa tumeshuka mimi na kakaangu, afu akatuelekeza hivi mkono. Tukakimbia, ile tunakimbia hivi tukaona watu maadui ambao ni majirani zetu wengine wanaanza kutukimbiza. Afu askofu akasema imeisha hiyo.
Hebu mpeni Yesu makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Glory, nimetokea Kibaha.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimefika hapa. Ilikuwa nimejifungua.
Ulikuwa umejifungua
Wiki kama mbili zilizopita. Sasa tangu nilipojifungua nikawa naishiwa nguvu na kushindwa kupumua. Hata nikinyonyesha naishiwa nguvu kabisa. Nikienda hospitali wakipima wanasema haoni kitu chochote. Wananiruhusu, ila nikiendelea kupata shida naruhusiwa kurudi tu. Sasa ndo niliposikia baba anakuja hupo nikasema nitafika. Nilipofika nikawa nina hali mbaya, yani mpaka nimekaa pale nasikia kabisa kudondoka na
ukiwa umekaa kwenye kiti pale.
Ndo mwisho wa siku kuanza kuomba nikashangaa naanza kudondoka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kila msimamizi kwenye anga lako ambaye amesimamia afya yako ikaharibika, nasema wewe msimamizi, in the mighty name of Jesus.
Ushuhuda unaendelea.
Nimefika mbele hapa, naamka najikuta niko sawa.
Ukaamka ukajikuta uko sawa. Una nguvu tayari. Hebu mpe Yesu makofi. Na mtoto yuko wapi? Mtoto mzuri.
Mtoto yuko pale.
Yuko pale?
Ndio baba.
Leta mtoto wetu. Mungu awabariki na mtoto mzuri. Amen, amen. Uende na uzima huo na Mungu awabariki kabisa. Mpe Yesu makofi. Ndio.
Siku tatu za maajabu ya Mungu jijini Mbeya. Karibu kwenye mkutano mkubwa wa Injili wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu ya jiji la Mbeya. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu ya kuhubiri na kufungua watu kwa siku tatu katika uwanja wa Otu nyuma ya soko la Sido jijini Mbeya, kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Njoo ukutane na muujiza wako. Watu wenye mateso mbalimbali ya adui na vifungo vya kila namna watafunguliwa. Ndiyo, wagonjwa wataponywa, laana zitaondoka, wasioweza kutembea watatembea, na huduma zilizozuiliwa na adui zitaachiliwa. Maana Mungu amempa mamlaka mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kuharibu utawala wa adui shetani na kurudisha baraka zilizoibiwa kwenye maisha yako.
Laana ya mateso, laana ya vilio, laana ya kukataliwa, laana ya kuaibishwa, laana ya kutengwa na jamii, laana ya kuondolewa heshima, na haribu ya laana in the mighty name of Jesus.
Karibu kwenye mkutano huu ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Waimbaji mbalimbali watakuwepo. Usipange kukosa. Mawasiliano ni alama ya kujumlisha 255764656 166 na alama ya kujumlisha 255745489 440. Unaposikia tangazo hili mjulishe na mwingine. Watumishi na watu wa dini zote mnakaribishwa.
Jipe moyo, inua macho yako, mtazame Yesu atakusaidia.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.